Sikize vizuri. Mimi nikiongeaga naonekana ni mtu mkorofi.
Sana.
Lakini point ambayo inazungumziwa hapa, mimi nalipa 340,000 kwenye hiyo nyumba. Sijawahi kumuona mtu kaniletea hela chakula hapa wala kuniletea ehe, hivyo hivyo.
Chupi au boxer.
Sasa mama anasema vipi? Huyu bwana mdogo kama amekuja kupanga hapa na ana mke, unachukulia picha gani kwa wake zetu itakuweje yani?
Nini wewe?
Oa,
Mugisha, unataka kuletea matatizo ndani ya nyumba yangu, si ndio?
Mama, kwenye nyumba kupigana ipo?
Hamna.
Ah, kama kwenye mkasema tupigane, niache nioneshe kipaji changu.
Sikiliza niwaambieni. Huyu ni mpangaji wangu, ameshakuja. Mnataka ndo yangu, amtaki ndo ameshaingia mpangaji wangu, kwa sababu hamna mtu alonisaidia tofali wala mfuko wa simenti humu ndani. Si mnanielewa hilo swala nawaambieni? Humu ndani kama nataka kuletea matatizo mimi nasema ndani wangu mtahama. Sitaki matatizo.
Tunaweza tukaama tu.
Ah, sitaki matatizo bwana.
wewe tu sio mimi.
Ah.
Ama tu.
Sitaki mnipangie masharti ndani ya nyumba yangu. Kijana, humu ndani umeshaingia na hawa ndio wapangaji wenzako.
Mama,
Kwanza naomba mvumiliane. Lakini pili, humu ndani na mambo mawili. Swala kubwa kwanza ni la umeme. Hapa swala la umeme tarehe 1 5,500 mpaka tarehe 15. Ikifika tarehe 15 5,500 mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ni 10,000 10,000. Wenzako ndio wanavyochangia humu ndani. Kwa hiyo swala kwanza nataka ulifahamu.
Na hapo hapo nimekumbuka mamangu. Yaani swala hilo la umeme linalozungumziwa hapa, ukisikia shilingi 5,000 kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 15, maana yake na vitu vyetu tunavyovitumia. Ushaelewa sijui? Yaani mfano mimi hapa nilipo. Mimi hapa nina TV, na deki, na ndio maana nalipa shilingi 5,000 kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 15.
Samahani kidogo. Wewe unaanza kujipamba hivyo kwamba una vitu vya umeme, una deki, una TV. Umevitolea wapi ndugu yangu kujaza madeni tu kwa mwenye nyumba tuongeze hela ili tuonekane tunalipa hela kubwa?
Yaani maana yake hivi. Umeelewa? Sawa, mtu unakuwa una vile vitu, au sio bwana? Lakini bwana mkubwa anapenda kujivimbisha sana. Anapenda kujipa sifa. Kwa hiyo mimi najipa sifa, japokuwa mimi na redio yangu ya 277, hilo hilo naishi nalo.
Oh, unapendezesha kikao.
Ushaelewa? Kikao bado kinoge. Wewe bwana, sasa mimi hapa nilipo nina vitu kama hivi. Wewe una kitu gani na kitu gani katika chumba chako ili tujue kwamba vitu vyako pengine vinawezekana vinakuwa sana umeme. Umeelewa? Tujue unatoa shilingi ngapi.
Mpangaji wangu, hebu naomba uambie una kitu gani na kitu gani cha umeme.
nashukuru Mungu mambo umeniuliza wewe. Kama angeniuliza yule kijana nisingejibu chochote.
Mbwa anadharau huyu.
Mama, mimi mule ndani namiliki rice cooker 4, namiliki majiko ya gesi matatu na ya umeme matatu.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Wewe kabila gani?
Mimi waya wa Bukoba.
Ndo alivyo, ndo alivyo.
Sawa, ndo wale wale.
Na pia namiliki mashine kwa ajili ya kufulia nguo na kitanda cha umeme.
Hapo hapo. Yaani kabla hatujakwenda mbali. Yaani wewe bwana mkubwa unaonekana unatumia umeme kuliko watu wengine wote humu ndani. Sasa unatakiwa useme unatoa shilingi ngapi? Sio shilingi 10,000 ambayo sisi tunalipa. Eti kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 15 5,000, tarehe 15 mpaka 30 5,000, shilingi 10,000 kwa mwezi. Wewe unatumia umeme mwingi. Unatakiwa uongeze hela, hela utoe nyingi.
Jamani, hebu acheni ushamba. Rice cooker 4, sio kwamba kila siku anapikia zote. Sasa labda ana ya nusu, ya kilo 1, ya kilo 2, ya kilo 3. Sasa toka anatumia sufuria moja.
Na we mama acha ushamba. Sio rice cooker, ni rice cooker.
Na hata sio Rais Kuka peke yake. Hata ukisema waziri mkuu, lakini tunataka tujue huyu bwana mkubwa. Tukisema waziri mkuu Kuka, lakini tunataka tujue je, analipa shilingi ngapi?
Kwa mwezi?
Lakini ni mradi mmeelewa.
Sawa.
Twende babangu.
Swali ni zuri, nilikuwa nalenga huko huko. Mimi nilikuwa nataka nilipe 20,000 kwa mwezi. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya kuna friji zangu tatu zinakuja na freezer 2. Sasa zikifika nadhani kila mwezi nitakuwa nalipa shilingi 30,000.
Hiyo ni sawa.
Sawa.
Hiyo ni sawa. Kama hapo kikao tu tumekifunga hapo ni sawa, tuko sawa.
Hapa sawa.
Haya baba, hilo limeeleweka. Sasa linakuja swala lingine. Baba, nyumbani kwangu mimi nataka wapangaji wangu wote wazingatie usafi. Deki chooni, hapa mazingira ya nyumbani nataka kuwe kusafi. Na wewe kama wenzako wanalalamika kwamba huna mke, je, utalifanyaje hili swala?
Nashukuru umeniuliza vizuri mama. Msinitafsiri hivi kwa muonekano. Mimi nimekuja hapa, mnaweza mkanitumia kama fursa. Nimekuja na ajira zangu. Na wakati nakuja sikujua kama hii nyumba nzima wote wanawake.
Eh?
He! Oya, oya.
Si wanawake?
Si wanawake sisi.
Dogo, dogo mimi unaniita mwanamke?
Unatukosea sisi wanawake.
Eh?
Koma.
Wewe mwanangu mimi tunaleta mambo ya ajabu.
Oya, oya, oya.
Mama gishe jamani, eh?
Mheshimiwa.
Na mwanamke.
Samani, no? Samani. Naomba nikachukua bastola mara moja, mara moja.
Baba samahani.
Niruhusu.
We, nenda ubalozini.
Mwanangu. Jamani.
Kama una bastola nenda ubalozini. Sawa, tuheshimiane. Hapa tuko ufelini. Umeelewa?
Chumvi nyingi jamani, nataka kuniletea matatizo humu ndani. Mtu mpaka anamiliki bastola anataka kuniletea matatizo. Jamani, nitawahamisha humu ndani. Bora abaki yeye sasa.
Na tangu ninunue sijawahi kujaribishia mtu.
Na wale wako.
Usinitamanishe.
Jamani. Tuendelee babangu swala la usafi.
Mama, kama hawa wanawake wanaweza kanifanyia mimi usafi, nitakuwa nawalipa kwa mwezi.
Hivi nikuulize kitu.
Nani alokuambia kwamba wake zetu wanahitaji ajira kutoka kwako?
Mbona nyuso zao zinaonesha zinataka kazi?
Tuheshimiane bwanangu, umeelewa? Sisi hawa wake zetu hawajawahi kulalamika shida wala nini. Wewe unataka kuwalipa hela kama nani mbwa wewe?
Mama basi aishe. Kama hawa wanawake watashindwa kunifanyia kazi na mimi niwape hela zao, basi mimi nina ndugu zangu na nina marafiki zangu na nina watu wananiomba mimi wanifanyie kazi. Naweza nikatafuta hoteli yoyote nikawaambia watu hao wanakuja kunifanyia usafi nyumbani kwako na nitakuwa nawalipa mimi.
Bora itafuta watu wafanye.
Mimi naona hilo liko sawa jamani. Baba, hilo swala limeenda vizuri, naomba uzingatie usafi kama ulivyosema, masuala ya umeme kama ulivyosema, na hawa ni wapangaji wenzio, vijana wenzio, ni kukaa kuelewana. Mambo ya ugomvi ndani ya nyumba yangu sitaki.
Yaani ujue mwenye nyumba kitu ambacho anatutengenezea ni kututengenezea kwamba wake zetu waondoke. Lakini tofauti na kuondoka, sisi ukisikia kufinyiwa kwa ndani ndio huko sasa. Yule bwana mdogo atachukua wake zetu. Hivi hivi tunaona.
We anichukulie mke wangu. Wenga mwapendo tebu mwakolongo mwe ashi ntupu makutujika mwapendo mwe. Aje we alafu hapo atanijua mimi ni nani na hasira gani? Hawezi kunichukulia mke wangu. Mke wangu. We mke wa mtu sumu atanichukia.
Sio kuchukiana. Kwa sababu gani mimi nasema vile? Wewe unaendekeza njaa.
Yaani naendekeza njaa kivipi yani?
Kazi una. Na nikikwambia tutoka hapa twende tukabebe mizigo kule, at least tupate 2000 3000, kutoa dharau kwa wake zetu, wewe unakuwa tofauti, unategemea nguvu ya wananchi. Ushanielewa? Unakula kwa sababu ya nguvu ya wananchi. Unavaa kwa sababu ya nguvu ya wananchi. Unamvisha mkeo kwa sababu ya nguvu ya wananchi. Sasa hayo sio maisha.
Yaani kwa hiyo wewe wazo lako ni kwamba mimi nifanye kazi kama unavyofanya wewe, kazi ngumu ngumu. Wewe kuna utofauti wa maisha, unaelewa? Kuna utofauti wa maisha. Mimi mtu mzuri, nina sura nzuri, mikono yangu line line. Hakuna hata mkono mmoja ambao una magaga. Nikafanya kazi kwa kubeba matenga, stilio, matenga uweke hapa. Ndio maana hata mgongo wako kibiongo kimeweka sugu. Muda mwingine kinatoka magamba namna hii. Na mimi nikafanya kazi hiyo hiyo. We, mimi kazi yangu line line bwana.
Yaani mwanaume lijali na ndevu zako unajiita mzuri.
Mimi ni mzuri, wewe unione?
We bwana mkubwa utakuja kuuponza mwili wako huo.
Yaani kuponza nini? Yaani mwili unapigwa na nani?
Umezidi kujiregeza, na ndio maana kuna muda mwingine ukikaa na yule dogo, yani sijui anakuchukulia vipi, lakini mimi nikikaa naye naona kwamba amekaa na dume. Umeona? Anakaa na mwanaume kwamba tukiongea jambo tumeongea tuko serious.
Kamugisha, mimi nakuheshimu sana tena sana. Ndio maana nimekutoa ndani kule, nimekwambia njoo tuzungumze. Kikao kinazungumza mambo ya kipumbavu, siwezi kuelewa. Sasa nategemea wewe ni mpangaji mwenzangu, tutakaa tutazungumza mambo ya maana. Unazungumza upumbavu. Mimi demu.
Umo umo.
Nashindwa kukuelewa. Mimi ni mwanamke.
Kwani wewe huwezi kuongea ukaongea taratibu?
Lazima nikwambie hivyo, unaweza Hi.
Oh, mimi mwanao. Mimi mwanao unanikoromea mimi mwanao.
Wewe Masela.
Nini?
Wewe.
Ndo nguvu zako hizo.
Hii inakubandanisha ni pep kama chapati. Wewe vipi babu wewe?
Tuheshimiane bwana.
Hebu nisikize nikwambie. Hapa cha msingi tujue tunafanyaje ili kuweza kujikwamua katika hili jambo ili asije akachukulia wake zetu.
Issue iliyoko hapa, mimi nadhani tukae na wake zetu tuwaelezee hili swala. Maswala yetu sijui afanye usafi au alipe sijui vitu gani, ndio mwanzo wa sisi kuchukuliwa wake zetu juu.
Hapo umeongea maneno mazuri sana ndugu yangu. Cha kufanya siwezi kuchelewa hata kidogo, lazima nitumie nguvu na upeo wangu wa kuweza kumwahi mke wangu na kumpa taarifa hizi kwa haraka sana. Bwana, mimi sitaki kuchelewa. Hapa nataka niingie kwa mke wangu haraka nikamwambie, kwa sababu mimi kipato changu kidogo, sina uwezo wa kupata kipesa kwa haraka haraka. Anaweza akaja kujipigia pedeli taratibu. Mimi mpaka ifike 10,000, watu 200. Yule bwana 10,000 moja tu akimpa mke wangu, fagia hapa, kaingia chumbani. Ngoja nikamwambia mke wangu. Fanye hivyo unakuta wewe. Mheshimiwa, naomba katika hiki kikao usimame kama mwenyekiti. Kwa sababu hapa hakuna mwenye nyumba wala yule bwana kimbaumbau chumba cha kati pale. Tumesimama sisi wenyewe tuweze kuzungumza na wake zetu ili jambo hili linatuumiza sisi vichwa liishe taratibu.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Lengo na dhumuni kubwa ambalo limetufanya tuwaite hapa ni kuhusu kile kikao ambacho sisi tumetoka kule. Na hichi kikao kama mnavyojua sisi tuna miaka mingi hapa, tuna miaka zaidi ya 6. Hakuna mtu wa aina yeyote yule ambaye ashawahi kupanga hapa ambaye amekuja bila mwanamke, ambaye yuko single. Nikisema single sio unanielewa.
Na sio tu mtu tu, yani hata mwanamke ambaye hana bwana hajawahi kupanga katika nyumba hii. Mimi nimeanza kukaa hapa muda mrefu kabla wewe hujakuja hapa, nimekupokea mimi. Endelea.
Kwa hiyo sasa hilo linaweza likatufanya sisi tuonekane wapumbavu katika vichwa vyetu kwa sababu ya yule kisokonyoko ambaye amekuja hapa. Anazungumza mbele yetu wanaume lijali, wanaume ambao tunapambana kwa sababu ya wanawake zetu. Anasema kwamba mimi nitatoa shilingi 30,000 sijui kwa sababu ya umeme, sisi tuzoe shilingi 5,000. Lakini tofauti na hilo, nyie muwe vijakazi wake kwa mfanyia yeye usafi. Linakuja hilo. Na labda nizungumze kitu kingine.
Mimi ni mwanaume ambaye najitambua. Na nikiwa naongea naye yule dogo anajua kwamba anaongea na mwanaume, sio kama mpuuzi huyu.
Eh? Unaongea nini sasa? Kikao hakitaki maongezi hayo, unaongea upumbavu.
Hili jambo ndo ninalokukataza kila siku. Unanifokeaje mbele ya mke wangu?
Na kufokea kwa sababu wewe unazungumza mambo ya mke wangu mimi.
Sasa unanifokeaje mbele ya mke wangu? Tunazungumzia kitu, swala liende sawa, tunaleta mambo ya kijinga bwana.
Hauna akili. Mimi unaniambiaje mimi eti mimi kama mwanamke mbele ya mke wangu nita mimi mwanamke?
Wewe kwa unanifokea mbele ya mke wangu wewe?
Nitakupiga vyovyote vile. Wewe vipi?
Mate hayo.
Basi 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 mume wangu basi.
Sawa. Endelea na story yako, endelea kuzungumza, lakini usiniingilie mimi katika maisha yako.
Sasa basi, mimi naongea sasa na mke wangu. Mke wangu hata siku moja sitaki nikute umetoka katika chumba hiki unaenda kule kumfanyia usafi yule bwana mdogo. Na sikujichanganya mama we. Sikujichanganya nikute umekaa naye yule dogo yule. Utajua kabila langu la pili.
Alafu na mimi naomba nidakie hapo, japokuwa bado hujanisakizia mimi kama mwenyekiti wewe kuniambia bwana zungumza sasa wewe. Nimejishobokesha mwenyewe kwa sababu mwenyekiti mwanzo nilikupa mimi wa kuzungumza mwanzo. Kwa hiyo acha nirudishe kwangu mwenyewe, mpira mrudi kwa beki. Ushaelewa? Wewe mke wangu, yani anapozungumza huyu unatakiwa unielewe na mimi pia ninachozungumza. Unanifahamu kabisa kwamba mimi nina njuguyugu. Tena njuguyugu ziko za aina mbili. Kuna njuguyugu ya hapa na kuna njuguyugu nyingine haionekani, lakini hasira inakuwa kubwa kwelikweli. Sasa usitake kunifanya mimi njuguyugu yangu ikafukunyuka ilipokuwepo, nikatumia hasira zangu alafu ukaja ukanichukia. Haki ya Mungu aiswe, sitaki nikuone umesogea pale.
Lakini mume wangu yule si jirani tu. Sasa kwani kuna shida gani mimi kumsaidia kitu chochote?
Wewe acha mpumbavu wako bwana wewe. Unazungumza kitu gani? Unazungumza ujirani? Ujirani huo ujirani gani wewe? Wewe.
Sasa umesikia? Uona vile unazungumza hivyo unakosea. Mwambie taratibu.
Taratibu vipi? Wewe kuhusu nini mwanangu? Huyu mimi mke wangu umezungumza na mkeo. Ah, zungumza na mkeo. Mimi nazungumza na mke wangu, unaniingilia nini sasa?
Basi.
Nimesema hivi, yani sitaki nikusikie uko pale. Yani pengine labda kumpigia deki au kumchotea maji, na sio kuchota maji hata kama kaji ugali kama oh nisonge kiugali naongeza kiunga hapo shemeji. Sitaki mchezo huo. Huo mchezo ndio unapoanza anza kurupuka mwisho wa siku mnasongea na ugali vyumbani. Kwa hiyo sitaki hivyo vitu vitokee katika maisha yangu. Nitakupiga, nitakuumiza, wewe mimi nitaua.
Basi mume wangu, hebu niambie kweli, ukimwangalia yule jinsi alivyo na mimi mkeo tunaendana? Mtu mfupi. Hebu niangalie mimi mkeo jinsi nilivyo. Na unajua jinsi gani mimi nakupenda jamani.
Yaani ni kweli mke wangu, nisikize ngombe kitu.
Usinishike bwana. Wewe unaongeaje mke wako yuko kule unashikashika nini?
Yaani nikajua ndio mke wangu. Basi sawa sawa ni mke wangu, nisikize ngombe kitu mke wangu. Wewe huwezi kutembea naye kwa sababu utapata kesi ya kubaka. Yule kimbaumbau ni mwembamba, umeelewa? Anaweza akasema umembaka mwanafunzi, alafu ukapata kesi nyingine ambayo wewe huwezi kutoka miaka 30 jela.
Kwanza tayari nishakuandalia chakula. Vipi, unakula sasa hivi au baadaye?
Ah, we umeshapika. Mimi nakula sasa hivi. Sijajua sasa katika vyakula viwili umeandaa chakula gani? Kuna chakula cha nini na chakula cha nini? Chakula gani umekiandaa sasa hivi? Kipapatio cha kuku. Bwana mkubwa. Leo bwana nimechinja kuku
Wewe jana si umepata ila sungusungu.
leo. La sungusungu inaweza ikatoka shilingi 80,000 kwa mwezi, lakini ukashangaa kila mmoja anagawiwa shilingi 9,000 sababu watu tuko wengi. Kwa hiyo ni 9,000.
Leo shukuru. Siku hazilingani. Shukuru Mwenyezi Mungu maana naona mnabakishaga tu mlenda hapo mnaumwaga asubuhi.
Mlenda gani?
Mlenda wa kawaida huo.
Ushakuwa siku mnakula mlenda?
Achana naye.
Tuishi naye.
Mke wangu umeandaa nini?
Ah, mimi hapa ndo nilikuwa nataka ninyanyuke niingie ndani nikachukua pesa niende gengeni nikanunue matembele.
Mama, tembele tena. Na weekend hii mke wangu twende tukacheze.
Maskini akipata makalio ya mbwata.
Lakini mume wangu na nyinyi na wivu mmezidi.
So wivu umezidi, vitu vingine sio vya kutaja mbele za watu.
Sasa kwani tungeongelea chumbani mimi nisinge kusikiliza mpaka tuje kutiana aibu hapa.
Unamjua huyu mdananda huyu. Niko ndani.
Yaani nimetoka kununua nyanya kwenye ile genge la pale chini. Nyanya bei. Nyanya moja 200.
Wewe ulikuwa ulijui hilo?
Habari?
Salama. Mambo.
Safi, wazima. Ulisema unaitwa
Amina.
wewe?
Mimi naitwa Kikapu.
Ah, Kikapu ana jina zuri. Wewe Amina wanakutumia makanisani. Lakini Kikapu wanakutumia kubebea vitu. Sasa nani wanaume zenu hapa?
Hapana, hawapo.
Katoka.
Wametoka.
Hey, Sasa mimi nataka niwape tenda. Kwa sababu kila siku mimi naenda kuoga hotelini, napoteza hela nyingi sana. Wakati hizo hela kumbe nilikuwa na uwezo wa kuwapa nyinyi hiyo tenda, na hiyo hela mkaipata nyinyi. Mnaonaje?
Haina shida, sisi tuko tayari.
Si mmeona kama ninapoteseka swala la kuoga asubuhi. Sasa nilikuwa nataka kati ya yenu nyinyi wawili. Asubuhi, yaani napoamka asubuhi pap, nikitoka tu nje, nikute ndoo imejaa maji ya kuoga, naenda kuoga. Ate faulu kwenye hilo, kuna shavu dogo. Kwa siku nitakuwa nampa shilingi 10,000.
10,000?
We.
Hapo hapo, yani ukiweka ndoo imejaa maji pap, niambie tu mimi mke fulani 10,000 hiyo. Mtaamua sasa niwalipe kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, ni nyinyi. Mnaionaje hiyo tena?
Mimi nipo tayari.
Wewe?
Limeshaisha hiyo.
Ila msiwaambie waume zenu. Mpo tayari?
Sawa sawa. 10,000? Chelewa wapi huyu baba?
Jamani, jamani. Huyu Kei nakwambia ninamwona kama vile yani asirudia. Maisha yangu mwenyewe nitajiendeshea mwenyewe.
He? Dada huyo. Naona umejinamia. Umejituliza mwenyewe, umekituliza. Zamida.
Safi.
Niambie.
Poa. Tangia muda ule ulivyosema unaenda kuoga ndo narudi sasa hivi.
Kuoga eh? Nilivyotoka kuoga kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anajenga gorofa. Ana hoteli kule, kwa hiyo nilivyotoka pale kuoga nikapitia niende nikaangalie gorofa lake. Maana nakumbuka nilimsaidia kama milioni 35. Kwa hiyo akasema bwana ile hela njoo ione jinsi ilivyo push push kwenye mjengo wangu. Kwa hiyo nikaenda pale nikaangalia, nikaona basi sawa. Kwa hiyo tukapiga piga story. Tunajua tukikutana na matajiri wenzetu na wengine huwa pale tukikaa kaa pale huwaga naomba mpaka hela ya kufanyaje? Ya kuwasaidia. Umekula? Mbona unaonekana kama mdomo umepauka pauka hivi?
Amna, nimesonga ugali tu hapa na tembele na msubiri mume wangu arudi na samaki.
Tembele wanakula watu. Mimi katika maisha yangu nilikuwa najua tembele chakula cha mbuzi, tembele, mchicha, Chinese, sisi tunawapaga mbuzi, sungura, kuku na donyo donyo. Kumbe tembele wanakula watu.
Si tunakulaga.
Oh, mbona mumeo mbaya? Mumeo anakufubaisha. Nashangaa huo mwili umeupata wapi? Kama wewe unakula tembele, mumeo anakufubaisha. Sasa we mtoto mzuri kama wewe unatakiwa uwe vyakula vizuri vizuri, mafuta mafuta, masotojo sotojo. Sasa wewe unakaa hapo unamsubiri mmeo. Kwani mmeo wewe mwenyewe, mmeo wenyewe trafiki huyo? Wewe bwana una mambo ya ajabu wewe. Bora hata ungesema unafanya swala la maana au unasubiri kitu cha maana, sasa unakaa unamsubiri mumeo afanye kazi yoyote. Kisa tu anakutafuta hela samaki, anaitoa wapi? Na ushukuru Mungu mimi nimetoka huko kwenye mishemishe zangu, nilipitia kuna mshikaji mmoja nishai kumsaidiaga, nilimpaga milioni 10. Cash. Nilimpa milioni 10 ya kuwa na mradi wa kuku. Sasa leo nimefika nimekuta ana kuku zaidi ya 30,000. Nikaona hata wewe nimekupa milioni 10 nisikutie hata hasara. Nikakwapua mayai. Nilichukua tray hizo 4. Nimefika kule nimegaga, kuna sehemu nimefika nikakuta watoto wanacheza cheza na wanatungua maembe. Nikaona kuna tray moja ilikuwa, unajua tray na mayai 30. Nikapa tray moja wakawa wanaangushia maembe.
Umewapa watu mayai waangulie maembe?
Kutusuna chukua yai unatumia kama jiwe. Unakuwa unarusha, unaangusha embe, basi unaendelea na mambo yako. Sasa hapa Mungu si Asumani ndio vimebaki hivi. Kwa hiyo na hivi nilikuwa nawaza ni vitupe au nimpe mtoto. Sasa sijui kama nivirushe.
Usitupe.
Niatupe. Basi naweza nikakupa wewe ukaitumia kama mboga. Kaanga utatengeneza.
Asante.
Sema asante tena. Sema asante kaka Jini.
Asante sana. Asante kaka G.
Niko ndani.
Kaka na moyo huyu.
Kama hutotumia utanirudishia nikayatupe jalalani.
Hapana. Hapana, hapana. Asante.
Karibu tena.
Nenda kuyapika sasa hivi.
Jamani, mtu unaanza kunung'unika nung'unika, unaanza kuzungumza vitu vya ajabu. Alafu mwisho wa siku mtu anakanga mayai. Mayai umepata wapi hela?
Chumvi. Sasa ndo nini tabia gani hiyo ya kuanza kususa chakula?
We.
Tulizungumza ndani kiukurungwa, kiukubwa ukubwa, sikutaka watu wasikie. Sasa unakuja kunizungumzia nje huku, unataka watu wasikie, si ndio? Unaona sawa kabisa, eh? Unaachiwa hela ndogo ya kununua matembele fungu moja pamoja na unga robo, alafu unakwenda mtu kwenye mihangaiko yako, unarudi unakuta ndani kuna ugali na mayai, tena mayai yameungwa kwa mafuta mazuri sana. Ukiachana na hivyo pia kimekatwakatwa na kitunguu, yai limenona. Wakati unaliangalia ndani sio kama labda nalisusa tu, leo inaniuma kulisusa, lakini upande huo huo pia naumia katika moyo wangu. Umepata wapi mayai?
Mayai kanipa kakaji.
Eh?
Ndio.
We, mayai kakupa kakaji? Kakaji anaanzaje kukupa mayai? Yeye anataga? Yeye ni kuku. Na kama anakwenda kununua mayai alafu anakugea wewe kwa makubaliano yapi?
Chumvi mume wangu, wewe mpunguza gugu bana. Kwa unataka iki chakula ukisuse kweli ukitupe?
Sitaki bwana, sitaki mimi. Mimi sitaki. Mayai kupepewa sitaki, sitaki. Oya, huyu kakaji anataka kitu gani kweli katika maisha yangu mimi? Eh? Aya, kwa nini asinipe mimi mwanamume mwenzie? Kama yeye mtoaji, mbona alishindwa kulipa shilingi 5,000 nilipomuomba shilingi 5,000? Hiyo ni siri yetu wanaume. Lakini kwa nini alishindwa? Alafu leo hii mwanamke anakugea mayai. Kwa nini anakugea mayai? Wewe ni mke wangu mimi. Oya, kakaji jamani tama.
Nisikilize, kakaji amekuja na mayai. Bahati mbaya au bahati nzuri alikuwa amenunua na kazi nayo. Mimi nikaona bora niachukue niapike. Sasa kuna ubaya gani hapo mume wangu?
Hi? Haya mayai kakugea kakaji. Mke wangu mimi siwezi kukubali. Haya mayai yanamwagwa.